Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 mwezi wa 3, ambapo halmashauri ya jiji la Tanga kupitia kamati ya maandalizi imefanya kikao cha tatu cha kamati hiyo, lengo likiwa ni kuhakikisha shughuli hiyo inaenda vizuri. Akizungumza wakati wa kikao hicho, mwenyekiti wa kamati hiyo HAFSA JUMANNE amewataka wananchi wote bila kujali jinsia kufika katika maadhimisho hayo ili kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo elimu katika kukemea ukatili wa kijinsia. Hafsa amesema kuwa uzinduzi wa maadhimisho hayo utafanyika tarehe 6 ambapo kilele chake kitakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3.
Leo tulikuwa na kikao cha tatu kwa ajili ya kujadili shughuli zote ambazo zitafanyika siku ile pamoja na upangaji wa ratiba, bajeti na usambazaji wa barua ambazo kwenye taasisi mbalimbali ambazo tunapenda tushirikiane nao katika kufanikisha hili zoezi. Maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yanafanyika kila mwaka tarehe 8 mwezi wa tatu, na huwa kawaida kama idara tunaalika taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuja kujadiliana ni jinsi gani tutafanikisha kuhitimisha siku hii. Kauli mbiu ya mwaka huu ni inasema kwamba ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kutokana na kauli mbiu hii, tunawashauri wananchi wote hasa wakina mama pamoja na wakina baba pia wana uwezo wa kushiriki ili kuweza kujijengea uwezo wa kina mama waweze kuona ni jinsi gani wakina mama wenzao wanaitumia fursa kwa ajili ya kujiletea mabadiliko na maendeleo katika jamii zao.
Na kwa upande wao wajumbe wa kamati hiyo nao wakaeleza fursa zitakazokuwepo katika maadhimisho hayo.
Leo tulikuwa na kikao cha kamati ya maandalizi ya siku ya mwanamke duniani. Labda ni wasihi tu wanawake wenzangu tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 8 ambayo ndio itakuwa ni siku ya kilele cha siku ya mwanamke, na pia tujitokeze siku ya uzinduzi ambayo itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 3 katika viwanja vya Usagara Secondary School.
Katika uzinduzi tutashirikisha watahusika, tutakuwa na maonyesho ya biashara. Tunawahamasisha wamama, watumishi wanawake, walimu wenzangu, tujitokeze kwa wingi kutangaza biashara zetu katika viwanja vya Usagara Sekondari. Lakini pia nawahamasisha wanawake wote tushiriki katika siku yetu hii muhimu ambayo tutakutana wanawake wa aina mbalimbali, tutabadilishana mawazo, tutafurahi, lakini kubwa zaidi tutapata ambao ni ya kukemea hasa hasa unyanyasaji wa wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo ni jukumu letu wanawake kushiriki kikamilifu katika siku hii muhimu ambayo inasherekewa kitaifa tarehe 8 mwezi wa 3.
Karibisha kina mama wenzangu wote katika jiji la Tanga wakaribie katika siku hiyo, wasikose kuanzia uzinduzi hata kilele ili kuifanikisha siku hii, tukaone na tukajifunze kutoka kwa wenzetu mambo mbalimbali katika kuinua uchumi wetu na uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Tunaangalia ni shughuli gani zitanogesha hiyo siku na vile vile kutafuta njia mbalimbali za kuhamasisha wakina mama, wanawake wenzetu wajitokeze kwa wingi katika kuhudhuria siku ya mwanamke duniani, kwa sababu ni siku yetu ambayo inatukutanisha pamoja, tunajadili changamoto zetu na jinsi gani tunaweza kujikwamua katika maisha haya.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Flora Maingu, Tanga TV Online.